Kikao hichi kitakuwa ni kikao chenye kufanya sana, ambao mwisho wa siku ni kwamba malengo ya bonde la mto Naili yataweza kufikiwa vizuri, kwa vile tunaona kwamba katika mambo haya yote yanatuhusu kwa kiwango kikubwa sana katika utekelezaji wa afua zote zinazohusu bonde la mto Naili. Ndugu zangu, niwashukuru sana. Kama mnavyofahamu, bonde la mto Naili ni miongoni kwa mto Naili katika mto mrefu kuliko yote duniani ni mto Naili. Lakini tujiulize sisi ni kina nani ambao Mwenyezi Mungu ametupa fursa ya kupitiwa na rasilimali hii adimu duniani. Mto Naili unapoanzia katika nchi zetu hizi na unapopita maeneo mbalimbali, ambao tunaona kwamba fursa yake inasaidia katika livelihood ya watu, maisha ya watu na utekelezaji wa uchumi na masuala yote ya kimaendeleo, lakini kubwa katika upatikanaji wa maji. Na shehe wetu hapa alituzungumzia kuhusu swala zima la kwamba kila kitu kinatokana na maji. Kwa hiyo ajenda ya maji ni ajenda muhimu sana, na sisi kama nchi wanachama ambao tumepitiwa na mto huu, tunapokutana katika kipindi hichi, jambo la kwanza inabidi kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba kupata fursa hii ya kupitiwa na rasilimali hii muhimu ambayo inatumika katika masuala mbalimbali ya kujenga uchumi na kimaendeleo. Tunapozungumza ajenda ya maji yenyewe, lazima bila kuwepo kwa mto Naili tusingeweza kujivunia katika nchi mbalimbali kwa kuwepo rasilimali hii. Lakini ajenda ya usafiri, tunafahamu kwamba mto huu maeneo mbalimbali huwa ukitumika katika masuala kama ni njia ya usafiri kwa watu wanaosafiri kutoka eneo moja mpaka eneo lingine. Lakini ajenda ya kilimo, tunaona nchi wanachama wanaponufaika na fursa ya kuwepo mto Naili. Na sio hivyo peke yake, hata swala zima la upatikanaji wa nishati, swala zima la mifugo, swala zima la uvuvi, yote tunapozungumza kwa upana wake, swala la bonde la mto Naili lina fursa kubwa sana katika ujenzi wa uchumi wa nchi wanachama. Ndugu washiriki wa mkutano huu, mawaziri na watendaji mbalimbali, leo hii kwetu sisi Tanzania tunaona fursa sana na hasa kukutana katika ajenda hili kubwa ya kimkakati na kisera katika kubadilishana mawazo, na hasa katika yale maeneo matatu niliyosema awali. Ya kwanza, kupitia utekelezaji wa bajeti ya mwaka fedha 22/23, kupitia na kupitisha mpango wa maendeleo, mpango mkakati wa mwaka 22/23 mpaka 27, lakini mpango kazi wa mwaka fedha 22 kwenda 23. Kwetu tunasema kwamba hii ni fursa kubwa sana ambayo itasaidia sana katika kuhakikisha kwamba nchi zetu zinapata fursa ya maendeleo endelevu kupitia bonde la mto Naili. Tumeelezwa ya kwamba sisi nchi zetu tuna kila sababu ya ushirikiano, na mto Naili unatufundisha ya kwamba japokuwa nchi zetu zimetofautiana katika eneo moja mpaka eneo lingine, lakini maji yenyewe hayana mipaka. Maji yanayotoka ziwa Victoria ndio yanayopita Kenya na Uganda, yanayopita Sudan, yanayopita Ethiopia, yanayopita Misri. Maana yake ni kwamba maji hayana mipaka. Lakini nchi zetu tuna tofauti ya kimitazamo na kimikakati. Kwa hiyo mikutano hii inatupa fursa ya kuweza kujenga ushirikiano mzuri sana katika mataifa yetu na mwisho wa siku kulinda rasilimali hii maji tuliyokuwa nayo. Na tunafahamu kwamba tumeelezwa mabonde haya ya maji shirikishi yapatayo duniani zaidi ya 276, ambayo kati hayo watu wanufaika zaidi ya bilioni 3 katika dunia. Tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba fursa hii ya rasilimali maji na mabonde haya lazima yaweze kulindwa kwa nguvu zote. Na tumeambiwa kwamba zaidi ya asilimia 40 kwa takwimu za Umoja wa Mataifa ya wananchi wanapata fursa ya kunufaika na rasilimali maji, ambayo zaidi ya nchi 145 duniani ambazo zina zile maji mengine ambayo yanapita chini ya miamba zaidi ya 600. Hii ni fursa kubwa sana. Tuna kila sababu ya kwamba ushirikiano wetu duniani kwa ujumla wetu, na sasa sisi kama washiriki wa nchi hizi wanachama za bonde ya mto Naili, tuna kila sababu tutengeneze mikakati endelevu ya kulinda rasilimali hili ya bonde ya mto Naili.